Tumeona kwenye vyombo vya habari na tumesikia majibizano ya mtandaoni kati ya mawakili wanaowawakilisha waombaji na mawakili wa wajibu maombi katika shauri la CHADEMA la wadhamini wa CHADEMA pamoja na katibu mkuu. Kimsingi nilichokisikia na kukiona hakijanifurahisha katika utawala wa sheria, kwa sababu sio utaratibu. Amri ya jaji inatekelezwa jinsi ilivyo, na kama mtu anafikiri amri ile ina shida, unarudi kwa jaji aliyeitoa, sio msajili. Msajili hana mamlaka ya kutafsiri amri zinazotolewa na jaji. Yeye anatekeleza, lakini ana mamlaka mengine ukiondoa yale ya kwake ya kiutawala na usimamizi wasajili wengine, wasaidizi, kuendesha mashauri ya gharama. Hakuna mahali popote sheria yetu inampa msajili kile nilichokiona katika shauri ya CHADEMA, kwa sababu niliona ile amri ya jaji na kile kilichotolewa na msajili sicho, hakipo kwenye amri ya jaji. Uswahilini wanasema amejiongeza, akaweka mambo yake ambayo anayajua, labda kama kuna amri nyingine tofauti. Kunapokuwa na amri tofauti ambayo ina extend, kwa sababu hata unaposema agents, hata ingekuwa inasema inawakataza wale wadhamini, katibu mkuu pamoja na mawakala wao, ni katika muktadha wa kazi za katibu mkuu na katika muktadha wa kazi za wadhamini, lakini sio kazi za wanachama. Yaani mwanachama yuko kule anafanya shughuli zake. Kipindi hiki ni cha uchaguzi, watu wanajiandaa na uchaguzi, unasitisha shughuli zote za chama jumla bila kuwasikiliza hata watu ambao hawako kwa amri ya upande mmoja. Sio jambo la kawaida na ni jambo ambalo hatutarajii liwe likijitokeza kwenye mahakama ambazo tunaamini ni muhimili wa haki. Najua mahakama zina utaratibu wake na pande hizi zina mawakili, wana uwezo vile vile wa kutaka kuchukuliwa kwa hatua za kinidhamu dhidi ya aliyetoa vurugu hizo, kwa sababu tumeona baadhi ya wanachama wa CHADEMA wakivamiwa na kuzuiwa, kunyimwa kufanya haki zao. Wote wanajua maana ya zuio, wote wanajua maana ya msingi. Yani ili uwe wakili tunakutarajia angalau umepimika na kuthibitika kwa uwezo wako wa kuweza kutafsiri sheria bila kuingia kwenye miguu ya wadaawa na kuanza kudramatize katika namna ambayo unapoteza au unawaharas au unaumiza wengine kupitia tafsiri unavyofanya au namna unavyotekeleza majukumu yako ya kisheria. Hilo nalo ni kosa kubwa la kimaadili. Wakili una wajibu wa kuisaidia mahakama, una wajibu wa kusaidia utawala wa sheria, na unapozungumza usifanye jambo lolote la kupotosha, kwa sababu ukiniambia wakili anaandika kuomba ufafanuzi kwa msajili, na maana tunatakiwa kuangalia alipita wapi, alijifunza wapi huu wakili wa namna hii. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ningezidi kushauri na kuomba mawakili wanapoona jambo haliko sawa, wasisite kuleta mawakili ambao wanafanya vitu tofauti, waje. Tuna mamlaka zetu za nidhamu kama mambo yanafanyika kutokuzingatia utaratibu. Wakili ni mtu anayetarajia kufanya kazi kwa uadilifu, na uadilifu ni pamoja na kufanya kazi within the ambit of profession, yani ile professionalism katika kufanya kazi. Sio kudramatize, kuleta vurugu. Hatukatai wakili kufafanua kesi, kuzungumza na umma, kuwaambia, lakini kile kitu unachokifanya usikifanye kwa namna ambayo inapotosha msingi au maelekezo mahususi yanayokuwa katika amri au katika shauri husika, katika namna ambavyo inaweza ikasababisha kukwamisha au kukwaza haki za watu wengine. Kimsingi mimi niseme mgogoro ule ni wa kisiasa. Tusihamishie siasa mahakamani.
Tuache mambo ya kisiasa yafanyike kisiasa, watu wa exhaust internal remedy. Watu wana mikutano yao mikuu, ni nafasi za kufanya maamuzi yao, wana taratibu zao za ndani zinazoelekeza haya mambo wafanyeje. Sasa unapoona watu hawajafika, na ndio maana unakuta mkutano mkuu, labda mimi siwezi kujua, sijaliona, wanajua mawakili, lakini mimi ningeweza kusema tu kazi ya siasa ifanyiwe na vyama vya siasa, mahakama pawe mahali pa sheria. Tuache kupokea migogoro ya kisiasa na kujiingiza kufanya maamuzi ambayo ni ya wanachama. Chadema kina wanachama, kina mkutano wake, kina mabaraza yake. Kama mtu anafikiri hajaridhika na jambo, anapeleka kwenye yale mabaraza yao, na yale mabaraza yaamue. Tuna maamuzi lukuki, hundreds of decisions katika taifa letu yanayokataza hata kwa mfano mambo ya siasa na mambo ya kidini, sio mambo ya, kwa sababu yanagusa jamii, sio mambo ya kukimbiza kwenda mahakamani kabla huja exhaust internal remedies. Kwa hiyo mimi ni maoni yangu kwamba tusilete vurugu katika tafsiri ya sheria. Sheria tunapojiwekea misingi iwe na utabirifu. Yaani tukishasema kwamba ni vizuri jumuiya za kijamii kama vyama vya siasa, makanisa, NGOs, CSO ambazo zinakuwa na call fulani, zinapokuwa na migogoro yake lazima zi exhaust internal. It should be strictly interpreted, lakini sio kwa namna tunavyoanza sasa kuona milango inafunguliwa kipindi cha uchaguzi, inatoka injunction ambayo haieleweki. Lakini katika mazingira ya ajabu, kesi iko chini ya hati ya dharura. Umetoa amri ya zuio chini ya hati ya dharura, lakini baada ya kutoa amri dharura imeisha, kesi inaanza kuahirishwa kwa miezi na mawiki. Hii si sawa. Hatutakiwi kujadili mambo yaliyoko mahakamani, lakini tuna observe kile kinachoenda mahakamani kwamba sio sawa. Tunataka kama shauri ni la dharura, umetoa amri kwa dharura, kesho waambie wahusika waje. Si umejiridhisha kwamba kuna udharura? Udharura unaishaje baada ya kutoa zuio na kuzuia wengine wasifanye kazi zao? Kwa hiyo ndio mambo tunataka kwamba msingi wetu wa mahakama yetu na mfumo wetu wa kisheria haupendezi sana mahakama kuonekana ikiingia kwenye shughuli za ndani za vyama na kufanya kazi au kutafsiri sheria kwenye mazingira ambayo yanaonekana kukwaza haki za watu wengine. Kwa hiyo na tungeshauri vile vile mawakili na kuwahimiza mawakili wawatendee haki wananchi, wasilete stress na vurugu kwa wananchi, wawe professional. Jambo la kimahakama, twende mahakamani. Watu hawaja exhaust internal remedy, mwambie rudi, una baraza lako, una mkutano wako mkuu, niletee wamesemaje. Ukitoka kule sasa ndipo nenda mahakamani. Lakini kwa hali ilivyo, mimi ningeweza tu kushauri pande zote, kama kweli ni mgogoro wa kisiasa, zirudi zimalize mambo ya kisiasa kwa njia za kisiasa ndani za vyama vyao. Hiyo ndio njia pekee ambayo ningejaribu kushauri na lakini kama mtu anafikiri hajatendewa haki, mahakama ndio mahali tunaposema hekalu la haki. Lakini sasa tuzingatie zile principle ambazo tumeziweka na zimewekwa muda mrefu, tusiwe tunakuwa na maamuzi mengi sana yanayovurugana na principle au standard tuliyoweka. Ni kusababisha vurugu kwenye mfumo wetu wa haki na kutusababishia ugumu mawakili kujua hata tuwashauri vipi wateja wanapokuja mbele zetu.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube.